Hii ni Duniani Leo kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Kampuni ya dawa ya Johnson Johnson yasema majaribio ya chanjo yake yameleta matokeo mazuri dhidi ya kuzuia COVID-19. Nchi za Burundi na Rwanda zimeongezwa katika orodha ya nchi ambazo zimewekwa marufuku ya kusafiri kwenda Uingereza. Sudan Kusini yabadilisha majira kuanzia Februari mosi. Ni Jumaa nyingine, naitwa Mary Mgawe na kukaribisha katika matangazo ya Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Tutakuwa na habari za kitaifa, kimataifa na vilevile michezo. Tunaanza na taarifa kuhusu chanjo ya kampuni ya Johnson Johnson imetoa kinga kubwa ya COVID-19 katika jaribio lililofanyika na kuleta matumaini kwamba inaweza kubadilisha kampeni ya chanjo. Katika utafiti uliofanyika kwa watu zaidi ya 44,000, chanjo hiyo ilizuia kwa asilimia 66 ya kesi kali za COVID-19. Hiyo ni kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na kampuni hiyo Ijumaa. Ilikuwa ni hatua nzuri kusitisha ugonjwa huo hatari, ikitoa kinga kwa asilimia 85 ya maambukizo ya asilimia 100 kwa watu kulazwa hospitali na vifo. Inaonekana ni chanjo tofauti ikilinganishwa na ile ya kampuni ya Pfizer na BioNTech pamoja na Moderna, na inaweza kutoa nafasi ya watu kuchagua ni chanjo gani ya kuchukua au wakati gani wa kupewa chanjo hiyo. Wataalamu wa afya wanasema chanjo ya Johnson Johnson itakuwa muhimu Marekani na ulimwenguni kote. Burundi na Rwanda wameongezwa katika orodha ya nchi ambazo zimewekwa marufuku ya kusafiri kwenda nchini Uingereza. Hatua hiyo imelenga kusitisha kusambaa kwa aina mpya ya virusi ambavyo vimegunduliwa nchini Afrika Kusini, na marufuku imeanza rasmi hivi leo Ijumaa. Uingereza, Ireland na raia wa nchi tatu wenye hati ya ukaazi wa kudumu nchini Uingereza wataruhusiwa kurejea nchini, lakini wakifika tu watahitajika kujiweka karantini kwa siku 10 majumbani mwao. Waziri wa usafiri wa Uingereza Grant Shapps amesema abiria wataruhusiwa kuingia nchini endapo wataonyesha uthibitisho kuwa hawana maambukizi na wamekamilisha kujaza fomu maalumu kabla ya kuwasili, au watakabiliwa na faini ya dola 684. Mapema mwezi huu Burundi ilifunga mipaka yote na kwa ajili ya kudhibiti kusambaa kwa virusi vya korona. Sudan Kusini itabadilisha majira ya saa kuanzia Februari mosi, afisa wa serikali amesema. Nchi hiyo itarudi nyuma saa moja kutoka kwenye wakati wa utaratibu wa ulimwengu. Waziri mdogo wa kazi Mary Hillary Pitia ameeleza katika taarifa ya maandishi iliyotolewa kwenye taasisi za umma, ujumbe kwa wanadiplomasia, mashirika ya UN, mashirika yasiyo ya kiserikali na mashirika mengine ya kimataifa. Wiki mbili zilizopita, baraza la mawaziri la Sudan Kusini liliidhinisha kubadili majira mapya. Hata hivyo, Wasudan wengi wamekosoa uamuzi huo mpya kwenye mitandao ya kijamii. Mara tu itakapoanza kazi, Sudan Kusini itakuwa katika majira ya eneo linalofanana na Misri, Sudan na Malawi. Msemaji wa serikali Michael Makuei Lueth amesema nchi imekuwa haitumii wakati wake halisi. Tukielekea katika habari nyingine, mahakama ya rufaa ya Uholanzi imeamuru kampuni kubwa ya mafuta ya Shell kuwalipa fidia wakulima wa Nigeria ambao walidai kusambaa kwa uchafuzi wa mazingira kwa sababu ya mafuta kumwagika na kusambaa katika eneo kubwa la ardhi. Kampuni mama ya Royal Dutch Shell haihusiki na ulipaji fidia hiyo, lakini inaweka vifaa vya kuzuia uharibifu katika siku za usoni. Kesi hiyo ilifunguliwa dhidi ya Shell na wakulima wanne pamoja na kundi la wana mazingira wa Uholanzi la Friends of Earth. Uamuzi huo unaweza kuwaathiri wa Nigeria wengine ambao wameathiriwa kutokana na kumwagika kwa mafuta, taarifa ya shirika la habari la AFP limesema. Wakulima wawili wamefariki tangu kesi hiyo ilipofunguliwa mara ya kwanza mwaka 2008 kwa mujibu wa AFP. Kesi hiyo imehusishwa na kumwagika mafuta kutoka eneo la Niger Delta huko Goi kwenye mkoa wa Ogoniland katika jimbo la Rivers, Oruma katika jimbo la Bayelsa na Iko Ada Udo katika jimbo la Akwa Ibom. Tutupie jicho taarifa nyingine ambapo tunaarifiwa kwamba timu ya wataalamu wa shirika la afya duniani WHO inayochunguza asili ya COVID-19 leo Ijumaa imetembelea hospitali moja katika mji wa Wuhan nchini China ambayo ni ya kwanza kutibu wagonjwa wa mlipuko uliozuka siku ya mwanzoni mwa janga hili. Baada ya mkutano na wanasayansi wa China mapema hivi leo, Timu hiyo ilikwenda katika hospitali ya jimbo inayojulikana ambayo inajumuisha dawa za Kichina na zile za Magharibi. Mkurugenzi wa idara ya upumuaji na huduma maalumu Zhang Jiang katika hospitali hiyo ameelezwa na vyombo vya habari kuwa ni wa kwanza kuripoti virusi vya korona baada ya kuwatibu wazee wawili mwishoni mwa mwaka 2019 ambao vipimo vyao vya CT scan vilionyesha aina tofauti kabisa ya nimonia. Timu ya WHO inapanga kutembelea maabara, masoko na hospitali wakati wa kipindi cha wiki mbili ambazo watakuwa Wuhan, ambako virusi vya korona viligunduliwa kwa mara ya kwanza mwishoni mwa mwaka 2019. Timu ya uchunguzi ya WHO huko Wuhan awali ilikumbwa na uchelewesho kutokana na wasiwasi na malumbano kati ya China na Marekani ambayo inaishutumu China kwa kuficha kiwango cha awali cha mlipuko na kukosoa misingi ya ziara yake, ambapo wataalamu wa China walifanya awamu ya kwanza ya utafiti. Tukiwa bado tunaendelea na habari zetu, taarifa inayofuata hivi sasa ni kuhusu mwaka wa mwisho wa utawala wa Trump ulishuhudia wimbi kubwa la maandamano na malalamiko ya kulaani ukatili uliofanywa na polisi na kudai haki sawa za kijamii. Lakini kufikia mwisho wa mwaka jana, nguvu za vuguvugu la Black Lives Matter liliongoza maandamano hayo lilipunguzwa na kuhoji kutolewa nini kinahitajika kufanya kufikia malengo yao. Mwandishi wa Sauti ya Amerika Esha Sarai amezungumza na wanaharakati na waliotayarisha maandamano ya malalamiko kote nchini na kuuliza juu ya mustakabali wa vuguvugu lao nchini chini ya utawala wa Rais Biden na Wademokrat wakishikilia madaraka. Abdu Shakur Abud anatusomea ripoti.
Wiki moja tu baada ya Rais Joe Biden kuingia madarakani, ametia saini amri kadhaa za utendaji kuunga mkono haki za kijamii na usawa wa watu mbalimbali, baada ya miezi kadhaa ya maandamano kuunga mkono vuguvugu la Black Lives Matter.
In my campaign for president, I made it very clear.
Wakati wa kampeni yangu ya kugombania kiti cha urais, nilieleza bayana kwamba muda mwafaka umefika kwa taifa kuchukua hatua. Tumekuwa na mgawanyiko mkubwa wa ukosefu wa haki za kijamii na rangi katika mfumo wa maisha ya Marekani. Mfumo wa ubaguzi uliathiri taifa hili kwa muda mrefu sana.
Lakini baadhi ya wanaharakati hawaamini rais ataweza kutekeleza kikamilifu matakwa ya vuguvugu lao, kama vile kuchukua sehemu ya fedha zinazogharimia vikosi vya polisi na kutumiwa kwa mambo mengine ya masuala ya kijamii na kupiga marufuku jela za serikali kuu zinazoendeshwa na watu binafsi. Ingawa Biden alitia saini amri ya utendaji wiki hii ya kufutilia mbali kandarasi za jela zinazoendeshwa na watu binafsi kwa awamu. Rezi Monson, mwandamanaji mjini Portland, anasema hawajafurahia sana kuchaguliwa kwake.
We're not too thrilled about him, but we hoping that he's going to make
Hakuwa chaguo letu, lakini tuna matumaini ataleta mabadiliko mengi na kuwafanyia watu wetu mambo mazuri. Ni afadhali kuwa naye kuliko Donald Trump.
Baadhi ya wanaharakati wanasema jambo kubwa ni kumshinikiza Biden kuimarisha kazi zinazofanywa mashinani katika jamii mbalimbali ya watu weusi waliomsaidia kupata ushindi. Aaron Rodgers, mwanaharakati mjini St. Louis, anasema
Immediately before he became president, we saw an enormous amount of unprecedented from grassroots organizations, grassroots people all across the country, mostly affiliated with Black Lives Matter, but certainly other
Muda mfupi tu kabla ya kuwa rais, tulishuhudia shinikizo kubwa kuwahi kushuhudia kutoka makundi ya mashinani, watu wa mitaani kote nchini, hasa wanaohusiana na Black Lives Matter, wakitaka mageuzi ya dhati ya usawa wa kijamii na haki yafanyike.
really pushing for racial equity.
ingawa baadhi ya maandamano dhidi ya ukosefu wa haki za kijamii yamekumbwa na ghasia ambazo zimelaaniwa na wote Trump na Biden, lakini kwa sehemu kubwa vuguvugu limekuwa likitetea maandamano ya amani na kuhimiza umuhimu wa kufanya kazi katika viwango vyote vya jamii. Gillis Milton, mwasisi wa BLM mjini Birmingham, anasema mambo mengi yanafanyika katika viwango vya miji na vijiji, ingawa hayagongi vichwa vya habari, kwa lengo la kuendeleza mjadala wa kutaka mageuzi ya haki. Wanaharakati wana matumaini, hata hivyo, majadiliano yataendelea na kuwa na umuhimu mkubwa katika serikali kuu mjini Washington vilevile. Abdu Shakur Abud, Sauti America.
Zaidi ya watu milioni 3.5 barani Afrika wameambukizwa na virusi vya korona katika bara ambalo linashuhudia ongezeko kubwa la uambukizaji. Shirika la Afya Duniani WHO linasema mataifa 22 yanaendelea kushuhudia ongezeko la wagonjwa mnamo wiki iliyopita, kutokana na kuzuka kwa aina mpya ya virusi iliyogunduliwa Afrika Kusini. WHO imesema kwamba aina hiyo ya virusi vya 501Y.V2 inasababisha maambukizo zaidi huko Afrika Kusini na mataifa ya kanda hiyo na kugunduliwa katika mataifa mengine 24 nje ya Afrika. Bara hilo la wakazi bilioni 1.3 linafanya kila liwezalo kupata chanjo kuweza kuwachanja asilimia 60 ya wakazi, na wakuu wa shirika hilo wanahimiza mataifa ya bara hilo kuongeza upimaji, kuwaweka watu karantini katika bara hilo na vilevile walioambukizwa kutekeleza hatua zote za kujikinga. Hadi hivi sasa nchi za Afrika zimepata dozi milioni 400 zaidi za kupambana na COVID-19. Wakimbizi kutoka Ethiopia waliokimbia vita katika jimbo la Tigray kaskazini mwa Ethiopia wanaishi katika hali mbaya katika kituo cha mpakani cha Hamdayet mashariki ya Sudan. Hawana chakula, dawa wala huduma za msingi. Zaidi ya wakimbizi 60,000 wa Ethiopia wamekimbia makazi yao tangu ghasia ya kuzuka katika jimbo la Tigray mwezi Novemba mwaka jana. Ugomvi huo umelitikisa taifa hilo la pili kwa idadi ya wakazi barani Afrika lenye wakazi wapatao milioni 110 na kuishia juhudi za Waziri Mkuu Ahmed Abiy kuleta amani katika kanda hiyo ya pembe ya Afrika. Hakuna mtu hadi hivi sasa anajua idadi ya watu waliofariki katika vita vya Tigray, lakini Umoja wa Mataifa unasema kwamba kumekuwa na mashambulio ya mizinga kwenye maeneo ya wakazi ambako raia wamelengwa na wizi wa ngawira unafanyika. Algeria inatarajia kupokea dozi za kwanza za chanjo dhidi ya COVID-19 hii leo na kuanza kuwachanja watu hapo kesho. Waziri wa mawasiliano amesema hii leo kwamba walipokea chanjo kutoka Russia ya Sputnik 5 na nyingine kutoka China na India kuwasili baadaye. Wazee na wafanyakazi wa huduma za afya watakuwa wa kwanza kuchanjwa, na kulingana na waziri huyo, zoezi la kwanza litaanza katika jimbo la Blida. Rais wa nchi hiyo Abdelmadjid Tebboune yungali Ujerumani ambako anapatiwa matibabu kutokana na athari alizopata baada ya kuugua ugonjwa wa COVID-19 mwaka jana. Taifa hilo hadi hii leo limeorodhesha zaidi ya wagonjwa 106,000 na vifo 2,900. Na maafisa wa usalama wa Bangladesh wamepeleka kundi la tatu la wakimbizi wa Kirohingya kwenye makazi mapya kwenye kisiwa cha Bhasan Char licha ya wito kutoka makundi ya kutetea haki za binadamu kusitisha zoezi hilo. Karibu wakimbizi 1,700 walisafirishwa asubuhi ya leo kwa kutumia boti nne za kijeshi la majini kutoka bandari ya kusini mashariki ya Chattogram baada ya kufikishwa huko kutoka kambi ya wakimbizi katika wilaya ya Cox's Bazar. Kamanda wa jeshi la majini la Bangladesh Mozammel Haque anasema kundi la nne litasafirishwa hadi kisiwani huko hapo kesho, kukiwa na ripoti za baadhi ya wakimbizi kuanza kutoweka kutoka kisiwa hicho. Anasema hadi hivi sasa kuna wakimbizi 4,000 waliokwisha hamishwa tangu mwezi uliopita na anatarajia kuwapeleka karibu 100,000 kutokana na nafasi zilizopo.
Shukrani sana mtazamaji kuendelea kuangalia Duniani Leo kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Na huo ulikuwa ni mfululizo wa habari mbalimbali za kiulimwengu. Lakini kabla hatujakamilisha matangazo yetu, naomba nikusomee kwa ufupi tu muktasari wa habari ambao ama kwa hakika tumekuwa tukizisoma hivi leo. Taarifa zinasema kwamba chanjo ya kampuni ya Johnson Johnson imetoa kinga kubwa ya COVID-19 katika jaribio lililofanyika hivi karibuni. Na habari nyingine ambayo tumekuwa nayo hivi leo katika matangazo yetu tangu tulipoanza ni kwamba Burundi na Rwanda wameongezwa katika orodha ya nchi ambazo zimewekewa marufuku ya kusafiri kwenda Uingereza. Na vilevile taarifa nyingine ambayo tumekuwa nayo wakati wa matangazo yetu hivi leo ni Sudan Kusini itabadilisha majira ya saa kuanzia Februari mosi. Afisa wa serikali amesema nchi hiyo itarudi nyuma saa moja kutoka kwenye wakati wa utaratibu wa kiulimwengu. Waziri mdogo wa kazi Melihira Pitia amesema katika taarifa ya maandishi iliyotolewa kwenye taasisi mbalimbali. Na katika muktasari mwingine wa habari ni kwamba mahakama ya rufaa ya Uholanzi imeamuru kampuni kubwa ya mafuta ya Shell kuwalipa fidia wakulima wa Nigeria ambao walidai kusambaa kwa uchafuzi wa mazingira kwa sababu ya mafuta kumwagika na kusambaa katika eneo kubwa la nchi. Ni hayo tu katika sehemu yetu ya kwanza, tutarejea baada ya muda mfupi. Usiondoke kando ya televisheni yako.
We A difference when we unmask terror, when we explain the impossible, when we confront an uncertain future, when we give voice to the voiceless. The difference is freedom of the press. We are the Voice of America, where free press matters.
Hii ni Kwa Undani. Tutazungumza na mwandishi wetu Kenneth Bwire
kutoka Idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, VOA, Washington DC.
Barabara kabisa. Karibu katika sehemu yetu ya pili ya matangazo haya kutoka VOA Swahili hapa Washington DC. Hii ni Duniani Leo. Tunaangalia taarifa huko Tanzania ambako kilimo cha zao la mwani visiwani Zanzibar nchini Tanzania ambacho kinaajiri idadi kubwa ya watu hasa wanawake visiwani humo, bado uwekezaji wake haujawa katika hali inayoweza kutoa tija zaidi, huku wakulima wa zao hilo wakililia serikali kutizama kilimo cha mwani kama miongoni mwa sekta inayoweza kubadili maisha ya watu wengi. Nampisha mwenzangu Idi Uwesu ambaye amefuatilia kwa karibu taarifa hii ili atupashe zaidi.
Tangu miaka ya 90 zao la mwani lilianza kuzalishwa visiwani Zanzibar, na aina mbili za kotoni na spinosa zikiwa ndio hasa zinazolimwa kwa wingi, huku aina ya kotoni ukitajwa kuwa na bei nzuri zaidi sokoni. Kwa mujibu wa Wizara ya Uvuvi, asilimia 80 ya wazalishaji wa mwani ni wanawake, ushiriki unaotajwa kusaidia pakubwa kundi hilo. Hata hivyo, bado zao hili halijasimamiwa vya kutosha kutoa tija inayopaswa. Mwanaisha Makame Ismail ni mkazi wa hapa Paje, amefika katika moja ya shamba la kikundi chao cha Furaha Wanawake kukagua maendeleo ya mwani. Anatueleza maendeleo hapa si haba, japo magonjwa ndio tishio kwa sasa.
Mwani mara kwa mara unapata matatizo ya maradhi kutokana sijui mabadiliko ya tabia nchi au je. Kwa hivyo sasa ukulima wetu si mkubwa kulingana na nyuma tulipotoka kutokana na hayo maradhi. Changamoto kubwa hiyo ya mwanzo. Nyingine kukosa soko la uhakika kwa zao letu la mwani. Mpaka sasa hatuna soko la uhakika.
Licha ya yote hayo, bado wanawake hawa wana imani katika zao la mwani. Na katika kiwanda chao hiki kidogo wanashughulika na uzalishaji wa bidhaa zitokanazo na zao hili kama sabuni, mafuta na viungo, hatua inayowasaidia kujikimu kimaisha.
Pesa ya sabuni wenyewe tunaipata. Huu ni mwanzo. Tunajua mwanzo mgumu na bado tungali tunatafuta. Mwenyezi Mungu inshallah akatuwezesha tukawa kila jambo letu tushalifanya, jengo letu tushakamilisha, kila kitu tushakamilisha. No, na vile vile tuna pesa yetu nyingine tunaika benki kama hivyo, tunayo benki yetu huko Makunduchi. Alafu tu katika SACCOS nyingine pia tumo tunaweka pesa yetu.
Baadhi ya wakulima wa mwani katika eneo la Unguja Ukuu nao kilio ni kushindwa kukua kwa zao hili katika maeneo yao, baadhi wakilalamikia mbegu na nyenzo muhimu.
Lakini la kusikitisha, mwani umetukimbia na umetukataa vibaya vibaya, na tunasikitika sana. Na huu ukali wa maisha hata kama umezidi, hii kijiji chetu cha Unguja Ukuu kimezidi kwa sababu gani? Hatuna ule mwani. Na laitani kama ingelikuwa huu mwani unafanyika, tusingekuwa na ukali wa maisha kama tulionao sasa.
Hili ni kamba ya mwani ambayo tayari imekwisha vunwa, na hapa niliposimama ni moja ya shamba la mwani hapa katika kijiji cha Paje mkoani Kusini Unguja. Lakini changamoto hapa kwa wakulima ni kutakiwa kwenda kulima mbali na hapa niliposimama. Inawawia wao vigumu kufika maeneo hayo kutokana na kukosa vitendea kazi ikiwemo boti, kwani asilimia kubwa ya watu wanaofanya kilimo hiki ni wanawake na wanaeleza kuwa hawawezi kuogelea katika maji ya kina kirefu. Hivyo inafanya changamoto kubwa ya mazao haya kukua katika eneo hili kutokana na mwingiliano wa shughuli zingine za utalii. Dr. Omar Ali Amir ni naibu katibu mkuu anayesimamia uvuvi.
Anasema zao la mwani katika uchumi wa buluu ni kipaumbele, na sasa serikali ingali katika kuweka mikakati kuona ni vipi changamoto hizo zinaondoka na kuongeza uzalishaji wa mwani kutoka tani 16,000 kwa mwaka hadi 21,000 katika kipindi cha miaka 3 ijayo.
Shughuli zote kwanza tuweze kuainisha ni shughuli gani zinafanyika katika bahari. Baada ya hapo sasa tuweze kupanga sasa matumizi, shughuli ipi ikae wapi kulingana na umuhimu wa ile shughuli na kuweza kupata tija kubwa. Kwa hivyo hilo litafanyika.
Takriban watu 25,000 katika visiwa vya Unguja na Pemba wanajishughulisha na ukulima wa zao la mwani, ambapo kwa mujibu wa serikali ya Zanzibar idadi hiyo itaongezeka kutokana na uwepo wa mkakati wa ujenzi wa kiwanda cha kuongeza thamani ya mwani na kuzalisha ajira zaidi. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Kazi nzuri sana Idi Uwesu. Leo Ijumaa, China imesema kamwe haitatambua pasipoti za Uingereza ambazo wanatumia watu wa Hong Kong, wakati Uingereza inajitayarisha kufungua milango yake kwa mamilioni zaidi ya wakazi waliokuwa koloni lake kufuatia msako uliofanywa na Beijing. Kuanzia Januari 31, China kamwe haitatambua kile kinachoitwa passport ya BNO kama hati ya kusafiria na kitambulisho, na hivyo ina haki ya kuchukua hatua zaidi. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa China Zhao Jiang amewaambia waandishi wa habari. Hatua ya Beijing ya kuweka sheria ya usalama wa taifa mwezi Juni mwaka jana ilichochea Uingereza kutoa hifadhi kwa takriban wakazi milioni 3 wa Hong Kong wenye passport za BNO kuanzia Januari 31. Wakati huo huo, leo serikali ya Uingereza imeahidi kusimama pamoja na watu wa eneo hilo ambalo lilikuwa koloni lake. Watu wote wenye hadhi ya BNO kuanzia Jumapili wataweza kuomba kibali cha kuishi na kufanya kazi nchini Uingereza kwa kipindi cha miaka 5 na hatimaye kuomba uraia. Kabla ya mabadiliko haya, walikuwa na passport za BNO walikuwa na haki tu ya kuitembelea Uingereza kwa kipindi cha mpaka miezi 6 na sio kufanya kazi au kuishi nchini humo. Waziri Mkuu wa Somalia mwezi huu ametangaza mgao wa asilimia 30 kwa wabunge wanawake ambao watachaguliwa katika uchaguzi wa mwezi Februari. Kama koo zitakubaliana na hatua hii, itaongeza idadi ya wawakilishi wanawake kwa asilimia 6. Lakini makundi ya wanawake yanaona kuwa hata utaratibu huo bado si sahihi, una mfumo dume. Adi Jeriami anasoma ripoti kamili.
Kuelekea uchaguzi wa Februari nchini Somalia, Waziri Mkuu Mohamed Hussein Roble ameapa kwa viongozi wanawake kwamba karibu theluthi moja ya viti katika bunge vitatengwa kwa ajili ya wabunge wanawake.
Waxaana la xaqiijin doonaa oo dabagal lagu samayn doonaa ilaa meesha ugu sarreysa meesha ugu dambeysa in arrintaasi la daba socdo oo hadday noqon lahayd odayaasha dhaqanka, hadday noqon lahayd cid walbo ay khusayso.
Waziri mkuu ameahidi kwamba atahakikisha wanawake wanatengewa mgao wao wa asilimia 30. Kwa uaminifu, waziri mkuu ameahidi kutafuta ushawishi wa viongozi wa koo na wadau wote ili wasaidie kufanikisha ndoto hii ya uwakilishi wa wanawake kisiasa.
Waxaana ra-iisul wasaaruhu sheegay dhankiisa in ay kal iyo laab ka tahay oo ay ka go'an tahay sidii arrintaas loo dhabay.
Lakini wanaharakati wanawake nchini Somalia wana mashaka kwamba koo ambazo zinatawaliwa na wanaume ambao ndio huchagua wabunge katika uchaguzi usio wa moja kwa moja, si rahisi kufuata mwelekeo wa serikali. Jawahir Barkab, mwenyekiti wa taasisi ya wanawake ya Benadir, anasema viongozi wanaume nchini Somalia wanapuuza umuhimu wa mchango wa wanawake.
Maadaama ragga Soomaaliyeed ayagu isdileen, maadaama dalka naga burburay.
Wanaume wanauana, wameiharibu nchi na bado hawawezi kukubaliana. Wanawake tumebaini ni wakati wetu wa kuonyesha uongozi, tukianza na asilimia 30 katika mabaraza yote mawili ya bunge. Tunahitaji kupata ongezeko la asilimia 6 ambayo inashikiliwa na koo mbalimbali. Wasiwasi wetu ni kwamba itakuwa vigumu kupata nyongeza ya hivyo viti na kufikisha asilimia 30 kamili kama ilivyoahidiwa.
Viongozi wanawake nchini Somalia wameelezea kwamba kina mama na wake wana jukumu katika maridhiano kwenye jamii ambazo zimeharibiwa na miaka kadhaa ya mizozo, na wao ni uti wa mgongo wa familia na jamii. Waziri wa wanawake na maendeleo ya haki za binadamu Somalia, Hanifa Habsed, anaelezea zaidi.
Waxaan ogahay in bulshada ugu badan haween ay yihiin.
Kwa kweli, wanawake ni kiasi cha asilimia 50 ya idadi ya watu nchini na wanastahili haki ya uwakilishi katika uongozi na bunge. Kwa nini tumekwama katika asilimia 30? Ni kwa sababu ya tamaduni. Haki za wanawake ni kitu kipya katika utamaduni wa Kisomali Lakini wanawake wanastahili viti zaidi.
Iwapo viongozi wakuu nchini Somalia wanakubali au la, hili litabainika katika uchaguzi wa mwezi Februari. Khadija Riami, VOA, Washington.
Arsenal itavana na Manchester United katika mchezo wa ligi kuu ya Uingereza hapo kesho, lakini taarifa zinaeleza kuwa mchezaji wake mpya aliyesajiliwa Martin Odegaard anaweza asicheze katika mchezo huo kutokana na kutokuwa fiti kwa mechi. The Gunners kwa sasa wako katika nafasi ya 9 ya msimamo wa ligi, huku kikosi cha Ole Gunnar Solskjaer yaani United kikiwa na pointi moja nyuma ya vinara Manchester City. Kuelekea katika mchezo wa kesho, wasiwasi upo zaidi kwa Arsenal ambao wanaonekana kutokuwa na uwezo wa kupata magoli katika michezo yake na kuandikisha pointi muhimu katika ligi hiyo. Mchezo mwingine utakaokuwa ukisubiriwa ni wa Manchester City dhidi ya Sheffield United, kwa kuwa utakuwa mchezo wa kuamua msimamo wa ligi utakuwa vipi kwa nafasi ya kwanza na pili. Kesho pia Everton inaikaribisha Newcastle, Wolves uso kwa uso na Crystal Palace, Southampton na Aston Villa, huku West Brom wakikipiga na Fulham. Los Angeles Lakers wameendelea kupoteza michezo mfululizo kwa mara ya kwanza katika msimu huu baada ya kukubali kipigo kutoka kwa Detroit Pistons kwa jumla ya pointi 107 kwa 92. Lakers ambayo imeshacheza michezo miwili kati ya saba inayopaswa kucheza ugenini katika ziara yake ilijikuta ikishindwa kuandikisha pointi hata moja katika robo ya nne ya mchezo. Blake Griffin ambaye aliandikisha pointi 23 kwa Pistons amesema kwamba kwa sasa wako vizuri na alifurahia namna walivyocheza. Wayne Ellington pia aliandikisha pointi 20 kwa Pistons, hii ikiwa ni baada ya kufanya vibaya katika mchezo wao uliopita walipofungwa na Cleveland Cavaliers siku ya Jumatano. Michezo mingine ya NBA, LA Clippers walichapa Miami Heat na kuifanya kufungwa mchezo wa tano kwa pointi 109 kwa 105. Phoenix Suns ikamaliza ushindi mfululizo wa Golden State Warriors katika michezo yake miwili iliyopita kwa kuifunga pointi 114 kwa 93. Wachezaji wa mashindano ya Australian Open wameanza kutoka katika karantini ya siku 14 ikiwa imesalia wiki moja kabla ya mashindano hayo kuanza. Itakapofika Jumapili, takriban wachezaji 500 watakuwa wameachiliwa kutoka hotelini mjini Melbourne na Adelaide, kwa mujibu wa waandaaji wa mashindano hayo. Wachezaji wakubwa kama Novak Djokovic, Rafael Nadal na Serena Williams walikuwa miongoni mwa wachezaji walioruhusiwa kutoka hotelini hii leo. Wachezaji waliwekwa karantini kwa sababu serikali ya Australia iliweka kanuni 19 kwa mtu yoyote anayeingia Australia ili kujikinga na maambukizi ya COVID-19. Mapema Januari, zaidi ya wachezaji 1700, wafanyakazi na watu wengine wanaoshiriki mashindano hayo makubwa walijikuta wamebanwa na kanuni hizo. Mipango ya kufanikisha Olimpiki ya Tokyo 2020 inaendelea ili kuhakikisha michezo hiyo inafanyika baadaye mwaka huu. Waandaaji wameeleza kwamba licha ya kuwepo kwa msukumo kutaka kuahirishwa tena michezo hiyo ama kuelezwa kwa kina namna michezo hiyo itakavyofanyika kwa hali ilivyo ya COVID-19, waandaaji wanaendelea kuhakikisha hali inakuwa salama. Uchunguzi wa maoni unaonyesha kwamba asilimia 80 ya watu wa Japan wanataka michezo hiyo kuahirishwa tena ama kufutwa kabisa. Japan inatarajia kuanza kwa chanjo ya COVID-19 baadaye mwezi Februari, lakini msukumo unaendelea kuhusu michezo hiyo. Ni hayo basi katika michezo ya duniani leo. Mimi ni Idi Ligongo.
Na kuaga kutoka Washington.